Sasa nimekuambia, unaona KDF, mi tumefanya naye kazi sana.
Niona nidanganya ama ni KDF anidanganya? I'm not
KDF amekuambia nini? Mmekuwa na KDF.
Sai sai tu, hata sekunde moja haijaisha, ameenda kukutafuta na wewe umekuja sai. So ni uanze kuongea ukweli, ni yeye ama ni wewe?
Ameenda kunitafuta mimi.
Nyinyi wote ni waongo.
KDF hawezi nipata kwa sababu saa hii KDF ameshadanganya na hawezi kunitafuta saa hii. Anitafute. Na yeye ndiye amefanya makosa na mimi nimempata akifanya makosa.
KDF alikuwa anasema nini?
KDF alikuwa anasema sisi tunajua siri zote za hii msitu na tunajua mahali watoto wanapelekwa na tunajua Sumeia ako wapi na anajua vizuri Sumeia ako na ile chip na ile chip ndio tunataka.
Na wewe ukisikia ulifanya nini? Umefanya nini?
Mimi si unajua hao walikuwa wanaume wawili. Mimi singeweza kuingilia katikati na mimi nimepata na wakati hata huyo nini huyo mkubwa huyo anaitwa nani?
Nani?
Ule mwenye ule amesema ni afisa wa polisi. Sasa amesema
KDF ameniambia anaitwa CID.
anaitwa, mi ameniambia anaitwa afisa wa polisi kwa sababu gani? Mimi kwanza amenipata. Kama mimi nimewapata na KDF, mimi sasa baadaye ninakuja, yeye anasema ananitafuta, hata ameniumiza hii mguu. Unaona hii mguu ameniumiza.
Na amekuumiza KDF ama nani?
Huyo mkubwa huyo, DCI. Ati amnataka mimi nimuoneshe mahali Sumeia yako, na KDF ashamwambia maneno ya Sumeia na amemwambia maneno ya watoto. Hata amemwambia mimi ninajua mahali kifungu ya watoto hii.
Nikuulize.
Niulize.
So unataka nifanye nini?
Sasa KDF unajua wewe ndio umemwandika kazi, wewe ndio unaweza kudecide utamfanyia nini, kwa sababu mimi unajua nimefanya hapa kwa hii msitu muda mrefu na mimi ninajua vichorochoro ya kupitia na kutokea. Sasa KDF ndio ako na shida hapo, kwa sababu kama ametusaliti na tutatafuta na DCI, sisi unajua sisi wote tutakuwa tumekufa.
So kenye mimi nataka, sikiza.
DCI ako na vitu mingi.
Kenye mimi nataka ni wewe na hiyo KDF na wavuta kazi nyinyi wote pamoja.
Sasa mimi nimefanya nini na nimekuletea habari ambazo
KDF wanasema pia wewe amekusikia ukisema maneno.
na sasa KDF unamfuta na KDF na mimi sijafanya kitu.
Kuja, songa hapa, songa hapa, songa hapa, songa hapa. Prove KDF. Prove ni yeye.
KDF si ninakwambia nimempata.
Hiyo ni maneno ananiambia.
Nimempata mimi nikamuona, si ati
I want you to prove. Toa proof ni yeye.
ni yeye, si alikuwa na nguo yenye anakuanga nayo na nimewapata na DCI huyo.
Proof, proof. Hiyo si proof, hiyo si proof.
Sasa proof ni aje? Na ni hivyo tu, ukipata mtu red handed hivi.
Au nisaidii, au nisaidii.
Nimempata hata nikamguza hivi.
Inaonekana wewe na KDF pesa nafaa kuwalipa sitawalipa.
Sasa wewe itabidi uwe KDF.
Na wewe pia nikuue. Chagua moja.
Sasa mi unaniua na mimi ndio nimekuletea habari.
Pia unisaidii. Watu elewani, si ndio madam?
DCI akitupata kwanza, unajua KDF ataleta DCI hapa kwa msitu.
Umefungwa masikio ama umefungwa masikio? Songa hapa. Na wewe utaleta DCI hapa.
Mimi nimekuambia tunaua KDF kabla DCI akuje.
Listen. Sikiza madam. Ni uniambie ukweli ama si unajua niko na shindano ya kuongea ukweli?
Kiswahili ndio usikii.
Si unajua niko na shindano?
Najua.
Na nikikudunga hiyo utaongea ukweli.
Na mimi nimekuambia, unaona maneno ya ukweli ndio nakuambia hii ukweli yenye ninakaa hapa kwa. Na mimi siwezi danganya kwa msitu kwa sababu kifo inakuaga hapa karibu na mimi. Sipendi maneno ya kudanganya kwa msitu juu ukipatikana wewe kuishi.
Huyo DCI anakaaje?
Ni mtu mrefu hivi mweusi na ni rafiki ya KDF.
Mrefu mweusi. Rafiki ya KDF.
Wanafanya na yeye kazi. Mimi simjui.
Amevaa kofia majavaa.
Ako na kofia.
Na naje mimi sijui DCI kwa hii msitu yote. Amekuwa hizo siku zote.
Na huyo amekwambia
Ndio sasa wewe unakuja kuniambia story ya DCI, pia hiyo KDF ananiambia story ya DCI. Huyo DCI ni nani?
DCI ni rafiki ya KDF.
Amnisaidii. Usiniambie rafiki ya KDF. Na mimi nikipata hiyo DCI
Amesema ataua.
atajua mimi ndio kusema.
Ndio nimekuambia KDF ako na shida hapa.
Ha?
Kwa sababu KDF kitu ya kwanza ametuletea shida katika huu msitu.
Shida gani?
DCI akifika hapa hatuna amani.
Wewe unaogopa DCI, siogopi DCI.
Ako na kisu na ako na bunduki tatu.
Tatu. Sasa mimi niko na bunduki na niko na sindano.
Tatu na nimeona.
Ni gani hatari?
Sindano.
Usisahau kuwa mimi natakuwa sikiza.
Na sindano si unajua ataongea tu.
Mimi nitakuwa chief wa hii area.
Sio tunajua hata ule msichana wa chief si ama anasema ule msichana wa chief.
Na wewe ukinisaliti, ama
Ama anaongea kuhusu ule msichana wa chief kweli.
nilimuuliza swali akasema ni wewe.
Mimi
Wewe. Wewe na wewe na akakudescribe hadi venye umevaa.
Hadi nywele venye umeshuka.
Hapana, hata huyo msichana wa chief tumeshuka karibu tunafanana. Ajui ni kama ni huyo msichana wa chief.
Atusaidiane madamu.
Mimi hakuniona.
Mimi sitaendelea kusikiza uongo yako na ya KDF. Ni mchaguo mmoja, mwonge ukweli ama ni wenyewe wote.
Ye, sasa unajua hakuna kuua, hakuna kuua.
Mwonge ukweli ama ni wenyewe wote. Sina masaa yenyu mimi. Na mmeweza kunikasirisha.
Boss, mimi nakwambia ukweli tu.
Na mmeweza kunikasirisha madamu. Mbona KDF useme ni wewe na wewe useme ni KDF?
KDF ndiye ako na shida. KDF kwa nini anakuja kwa msitu na anaanza kudanganya?
Mbona stori zenyu haziingia nani?
Si unaona? Ndio nakuambia KDF ndio alikuwa na shida hapo sasa. Si mimi.
Aha.
Ndio huyo.
Ala, mkurugenzi.
Ndio huyu. Si mimi.
Huyu mwanadada msaliti tena ameonekana hapa.
Nimefanya nini?
Huyu msaliti mkurugenzi.
Nimefanya nini? We!
Mimi nakwambia huyu mwanadada ni msaliti.
Ananipiga na wewe unaacha ananipiga. Na umenituma kazi na yeye.
Ndio huyu amejilete. Huyu mwanadada ni msaliti mkurugenzi.
Hey.
Ouch.
Huyu mwanadada ni msaliti. Ni nini anakwambia tena?
Nimesaliti nini na wewe ndio ulikuwa na hiyo maneno?
Huyu mwanadada nini anakwambia?
Mi usiniambie kwa sababu wewe ndio si wewe ndio ulikuwa na DCI.
Unaambia nini mkurugenzi? Na wewe ni mimi nimekusikia vizuri ukielezea huyo Mr.
Mi namwambia vile wewe umefanya. Mimi namwambia vile wewe umefanya kwa sababu wewe si ni rafiki ya DCI.
CID mambo yetu.
Si ni ukweli?
Rafiki yake kivipi?
Mi nimepata mkifanya na yeye kazi, mi umeniona na yeye.
Kivipi? Mwanadada unasema nini wewe?
Unajua wewe mimi unanipeleka vibaya na kwanza unanipiga na hata wewe
Mimi nitakumaliza mimi.
Ai?
Wewe unacheza na mimi mwanadada? Wewe unacheza na mimi? Unacheza na mimi?
Wewe.
Mkurugenzi, huyu mwanadada ni msaliti bana.
Hata una adabu.
Hebu kaa hapo chini ama nimalize wewe.
Songa, hata una adabu. Songa.
Si unaona na mimi nikikwambia kitu na wewe usikie, ona vile mimi ananiara.
Move. Simama hapo. Vita zangu hizo, simama hapo. Simama. Hapo.
Mkurugenzi, huyu mwanadada ni msaliti.
Simama hapo.
Wewe hutaki kuniamini bana.
Songa hapa. Hapo. Nyinyi wawili ni wafanyikazi wangu, si ndio?
Lakini huyu ni msaliti.
Ndio.
Ni mimi, nyinyi mnaongea, mimi ndo naongea. Chagueni moja. Eh?
Mkurugenzi, wewe hutaki kuniamini.
Chagua moja. Nyamazeni, mimi ndo naongea, sawa? Nyamaza.
Hautanisikiza mimi. KDF.
Unaongea.
Nanyamaza.
Kuna sindano hapa. Hmm? Hii sindano ni msema ukweli. Sawa.
Kwa hivyo mkurugenzi, maneno yote mimi nimekuambia wewe hujaniamini.
Dunga KDF.
Nyamaza. Mimi ndo naongea saa hii.
Nakusikia.
Nyamaza. Hii sindano ni ya kuongea ukweli.
Ni KDF.
Na leo hii sindano kuna mtu inadunga.
Aseme ukweli KDF.
Na kudunga wewe
KDF tena.
na wewe.
Mimi nimesema ukweli.
Lazima muonge ukweli.
Mkurugenzi, mimi kenye naonelea,
Kama si hivyo, mchague kifo. Ni kifo ama sindano? Chagua.
Hata DCI amesema ataua huyu.
Naanza na wewe. Kifo ama sindano? Chagua.
Ua huyu na wewe.
Si unaongea ukweli? Kifo, bunduki ama sindano?
Muue.
Chagua.
Mimi hakuna.
Si unaongea ukweli?
Mimi naongea ukweli.
Bunduki ama sindano? Moja.
Ua huyu KDF.
mkurugenzi, kama huwezi elewana na mimi kwa maneno yangu, ndio mimi nakuelezea.
Uchagui. Bunduki ama sindano?
Ni lazima unipate kenye mimi nakwambia.
Bunduki ama sindano?
Kwa sababu huyu mwanadada ni msaliti.
Bunduki ama sindano? Tunaongea kweli, bunduki ama sindano?
Ua KDF.
Bunduki ama sindano?
Mimi nimekuelezea kenye najua mkurugenzi.
Bunduki ama sindano? Hamnisikii, si ndio? Eh? Hamnisikii, si ndio?
Mkurugenzi,
Hamnisikii, si ndio?
mimi kama unaonelea hii mission imekuwa ngumu kwangu, mimi hauwezi dunga mimi sindano wala mimi huwezi maliza mimi.
Hamnisikii, si ndio? Wewe utakunambia huyu anataka kudanganyana, si ndio? Ameambia na siri zote zetu, na
Yeye ndiye anadanganya.
Huyu mwanadada ni msaliti
Huyu ndiye
wewe unaniambia hivi DCF,
na tayari
anadanganya.
eh?
nimeshakuelezea.
Ni anadanganya. Unaona ananipiga na hata wewe unitetei na wewe ndio umenituma.
Amefanya siri zetu zote, si ndio? Utaongea ukweli, utaongea ukweli, utaongea ukweli.
Nimekuelezea mimi.
Unajaribu, jaribu, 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 jaribu.
Unajaribu nini mkurugenzi? Mimi nimekuelezea mambo yenye iko.
Unaongea ukweli ama uongo?
Mimi naongea ukweli.
Ukweli ama uongo?
Naongea ukweli kwa sababu wewe ndio umenipatia, umenitumia mission.
Eh? Hatusumbuani na wewe, sawa? Hatusumbuani na wewe, si ndio? Sitaki ujinga yenyu, sitaki upuzi yenyu, songeni hapa. Nyote mnanifanyia kazi, eh? Na nyinyi kazi yenyu
Mkurugenzi, unaamini huyu mwanadada na mimi nimeshakwambia ukweli.
hakuna tunaamini mimi. Songa huku.
Sasa mimi nitafanya na wewe kazi kivipi?
Mimi ndio mkubwa hapa, sawa?
Naelewa wewe ndio mkubwa wangu.
Na uninyamazie. Nimekwambia songa pale. Kwani uko na masikio moja?
Mimi mwanadada hapana, asinikaribie mimi.
Songa.
Mimi nitamaliza yeye kwa sababu yeye anakuletea yeye udaku ambayo mimi sielewi.
Msongeaneni hapo. Na pia sekunde moja, mniambie nani anaongea ukweli ama uongo. Otherwise, both of you are dead.
Mwanadada, unaona ile mambo unaleta sasa?
Moja. Na count hadi tano, na count hadi tano, na nisisikie sauti.
Ungenipiga sasa hivi na wewe ndio
Moja,
Sasa hii ni mambo gani
ni KDF.
2,
unaleta mwanadada?
Wewe ufanye nini?
Wewe unataka tufanye aje? Sasa hebu angalia ile mambo yenye umeleta sasa.
3,
Unataka aje? Huh?
4,
Tutasema ukweli. Ni KDF alikuwa na maneno hapo.
5. Haya.
Si nimekwambia ni KDF, si saa hazijaisha. Mimi nimekwambia ukweli.
Mkurugenzi, mimi amini, usiponiamini ni heri uniache mimi niende. Lakini mimi hii maneno mimi siwezani nayo.
Haya, kuja nikwambie. Kuja, kuja,
Hapana.
It's better you let me go
Huyu kwa nini anatoroka? Si unaona let me go, anatoroka.
kuja. One by one.
kwa sababu hutaki kuaminiana na mimi maneno yangu.
One by one. One by one. Sawa.
Eh, uanze na yeye.
Kuja hapa. Kuja hapa. Kuja. Wewe. Wewe.
Ngoja utamsikia, atakwambia kila kitu yenye alikuwa anasema. Yenye ameropokea huyo Mr. CID.
Haya, anza kuongea.
Mwambie akuropokee.
Wewe ni nani?
Unajua DCI amekuja na alikuwa na vitu mingi za kama bunduki na kisu. Mimi nikasikia nimeogopa. Mimi nikamwambia kila kitu tu, nikamwambia mahali Shimei yako, nikamwambia mahali watoto wako, nikamwambia ni hali nipatie kifunguu. Sasa mimi ningefanya nini? Ulikuwa unataka niue?
Huo ni wewe.
Umemsikia?
Si mimi nimesema, lakini si mimi nakwambia vile kulikuwa na sasa DCI ndio alikuwa na hiyo maneno, na mimi sikujua kama DCI ako na bunduki na hizo mavitu zingine zote.
Ni mdomo ya nani imesema?
DCI mimi ametupiga. Mimi kwanza ameniumiza hii mguu, hata ukiona vile imekatika.
Aha, mkurugenzi.
Ana
Na mmeongea nini na DCI?
Nimeona hii shindano yako inafanya kazi.
ha?
Umeambia DCI nini? Nyamaza wewe.
DCI unajua mtoto wake
Songa hivi.
Nimeona shindano yako inafanya kazi.
Umeambia nini DCI?
Kwa sababu sasa nakuelezea ukweli.
DCI unajua alikuwa anatafuta mtoto wake, na huyo mtoto ni wa DCI, na huyo baba yake mwingine alikuwa pia ametuambia tufiche huyo mtoto. Sasa tukaficha huyo mtoto, alafu vile mimi waliniambia nikuje, nikaambia DCI huyo mtoto wake ako kwa hiyo nyumba yenye walikuwa wamesema tumfiche. Sasa huyo KDF naye alikuwa amesema anataka anataka tufiche huyo mtoto kwa msitu. Tena huyo KDF vile alisema hivyo, mimi najua tu
Hivyo hivyo. Good.
Mshindani umemsikia?
Madam. Sasa wewe nakurudisha kwa DCI. Sawa? Na pia wewe
DCI alisema atanifunga na alisema atanishika ama aniue.
sikiza, sikiza. Unaenda kwa DCI, unamwambia uko na information. Sawa? Uko na information ya venye anaweza nipata na nimalize, sawa?
Yeah.
Kumbe chako ni uongo, sawa? Kenye ndakupea sindano. Sawa? Hii sindano ni ya kuua. Sawa?
Nitamdunga akufe.
Ni ya kuua. Umwambie uko na information kuni. Sawa? Ukienda uongee na yeye, umwambie uko na information poa sana. Yenye venye anaweza nipata ama mahali nitakuwa, sawa? Akikusongea tu hivi, sindano ya utakuwa nao kwa mkono,
Oh, nikimdunga atakufa.
akufe. Sawa? From right now, hiyo ndio mission yako.
Nitafute DCI.
Juu umenisaliti, hiyo ndio mission yako.
Mimi nimekusaliti?
Hujanisaliti? Hivyo hujanisaliti, si ndio?
Si umesema niende niue DCI?
Si ndio hujanisaliti, si ndio?
Na mimi nimekwambia nitamuua.
Hata mimi naona hujanisaliti, si ndio?
Mimi.
Kwa hivyo nitakupea sindano uende umdunge, sawa? Na wewe usahau mission yetu.
Mimi mission yako niko nayo kwa akili mkurugenzi.
Mission yako ni unknown. Sindano ngapi? Mbili. Ya Kuongea ukweli na kumu
Takumuua. Mimi nimekupata mkurugenzi.
Ya kuongea ukweli na kumu Na wewe next time ukifanya upuzi kama hii, eh?
Na kummaliza.
I will kill you.
Nimesema
Nitakuua mimi mwenyewe, unasikia? I don't deal with traitors. Sawa? Upuzi yako sitaki. Na wewe
Yeah, Mr. Mkurugenzi.
mwisho nimebaki kidogo sana ishe. Sina time. Deal ndio hizo zimeanza kuivana na hujafanya kitu yote kuhusu unknown.
Mr. Mkurugenzi, mimi unknown bado najaribu kumallocate mahali yuko.
Usiniambie unajaribu kumlocate as fast as possible. I need him dead or alive. Sawa?
You want him dead or alive?
Umesikia? Dead or alive.
Okay. Mimi nimekupata Mr. Mkurugenzi. Mimi nimepata maneno yako. Ni sawa sawa.
Mkimaliza hivyo ndaongezea mshahara. Usipofanya hivyo,
DCI sasa utanipea shindano saa ngapi? DCI juu naweza mpata saa yoyote.
tukitoka hapa naenda kukupea sindano tukienda.
Sawa.
Sawa? Na tusizoeane tena madamu.
Nimesikia.
Sawa?
DCI alikuwa na bunduki.
Kuja, songa.
Yeah?
Songa hapa.
Si umeshanidunga.
Unaenda wapi?
Tena
Unaenda wapi? Songa hapa.
unajua hapa ni uchungu.
Songa hapa. Hapa. Ufanye venye nimekuambia. Otherwise, unanyua wawili.
Ndio mkurugenzi.
Unanyua wawili?
Yeah.
Eh? Utafuta wafanyakazi wengine. One mission nimewapea. Nimekupea, usipofanya you're dead. Na wewe usipofanya
I'm dead.
dead. Are we clear?
I'm clear. We are clear. Nimekupata.
Kila mtu njia yake.
Sawa sawa Mr. Mkurugenzi.
I will be the new chief in town. DCI anakufa, unknown anakufa. Finally.